Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kukutana mwaka mpya tukiwa buheri wa siha njema. Heri ya mwaka mpya kwenu nyote. Ndugu zangu, niwashukuru sana kwa mapokezi makubwa na mazuri ambayo kwa kweli hatukutegemea kuyapata. Tulijua tunakuja tu Dodoma, tunakuja ofisini kuchapa kazi, lakini nilipoambiwa mmetuandalia mapokezi nikasema hamna ziada mbaya. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa mapokezi haya. Mapokezi haya yanatupa wajibu na yanatupa ari ya kuwatumikia kwa moyo wetu wote. Ndugu zangu, nilete salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimezungumza naye leo asubuhi akiwa Dar es Salaam, nikamweleza kwamba tuna shughuli ya mapokezi, akasema ninajua. Sema ukipokelewa na Wanadodoma wenzangu, yani wenzake yeye, niwasalimu sana, niwatakie heri ya mwaka mpya, na niwaambie yuko timamu kuendelea kuchapa kazi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, CCM oye! Ndugu zangu, leo sio siku ya maneno mengi. Mmetupokea baada ya kupata imani na dhamana ya kushika dhamana hizi, sijui kwa mara nyingine au kwa mara mpya, maanake hii si mara mpya bwana. Ndio tumeaminiwa tena kuendelea kusukuma gurudumu na kushika kijiti hiki cha kutenda ndani ya sekretarieti ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu sisi ni ndogo sana, na niseme kidogo kwa dakika chache. Kwa nini ndogo? Chama chochote cha siasa kina kazi kubwa moja tu, kutafuta dola na kushika nini? Kushika nini? Kushika nini? Sisi tumeshika, hatujashika? Tumeshika, hatujashika? Sasa kwa sababu kazi yetu ni kutafuta dola na kushika dola, sisi tumeshika dola. Sasa tuna kazi ya kusimamia dola kufanya kile tulichoahidi kwa wananchi. Narudia, tuna kazi ya kusimamia dola tuliyopewa dhamana ya kuishika, kuenda kutekeleza yale tuliyoahidi kwa wananchi, ili mwaka 2024 na 25 tusiwe na maswali mengi. Kuna yoyote ana wasiwasi na kazi hiyo kwamba ni ngumu hatutaiweza? Mwenye wasiwasi anyoshe mkono basi tumuone. Ndugu zangu, niseme mwaka 2020 na 2019 Chama cha Mapinduzi kilipewa dhamana ya kuongoza serikali za mitaa na serikali kuu. Dhamana hiyo ilikuwa imebeba wajibu ndani yake, na wajibu huo umewekwa ndani ya maandishi yaliyotengenezwa na kuandaliwa na Chama cha Mapinduzi, yakanadiwa kwa umma, na sasa wajibu wetu ni kuyasimamia na kuyaratibu ili yatekelezwe kwenye kiwango chenye tija na kitachowaridhisha wananchi, ili tuendelee kuaminiwa zaidi na zaidi. Ndugu zangu, wajibu huo sio wa kukaa mguu upande, sio wa kukaa kilegelege, ni wa kukaa sawa sawa. Ni wajibu ambao hauna msalia mtume wala lele mama. Tulipounda serikali Kuna watu walipewa dhamana mbalimbali ya kutenda ndani ya serikali, na dhamana hiyo walipewa kutenda kwa niaba ya chama chetu. Sisi tukiwaangalia na kucheka cheka kienyeji, tukikaa kienyeji, kesho dhambi ya wao itakuwa ya kwetu. Baada ya kupewa dhamana, liliundwa baraza la mawaziri, waliteuliwa wakuu wa mikoa, waliteuliwa wakuu wa wilaya, wapo makatibu tawala wa mikoa na wilaya, wapo wakurugenzi wa ngazi mbalimbali, ngazi ya wizara na halmashauri kwa maana ya serikali za mitaa. Lakini tunao mpaka watendaji wa vijiji. Hii ni kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha tunawatumikia wananchi. Changamoto tulionayo ni kwa baadhi yetu kutojua dhamana tulizopewa. Sasa hivi imeibuka changamoto kubwa, unakuta kiongozi amepewa eneo na yeye analalamika. Amkuta waziri badala ya kufanya maamuzi ili mambo yatokee, yeye amebakia analalamika. Katibu mkuu anapewa wizara, badala ya kutimiza majukumu yake analalamika. Mkuu wa mkoa badala ya kutimiza wajibu wake na yeye anakaa analalamika. Unamkuta mkuu wa wilaya badala ya kutimiza wajibu wake na yeye anakaa analalamika. Hatupo kwenye wakati wa kusubiri malalamiko ya watu waliopewa dhamana. Tupo kwenye wakati wa kutenda. Tunahitaji viongozi wajue kwamba wana dhamana, wamepewa vipande vya kutumikia. Kama waziri umepewa eneo la kisekta kulitumikia, usipofanya uamuzi unatuchelewesha kufikia malengo. Hatutakuwa tayari kukusubiria wewe uendelee kufikiria namna sahihi ya kutimiza wajibu wako. Hilo ndilo kubwa tunalokwenda kulifanya, na niwahakikishie tutalifanya kweli kweli. Watanzania wanataka huduma, wanataka barabara, wanataka maji, wanataka elimu, miundombinu mizuri ya kutolea huduma za elimu, wanataka miundombinu mizuri ya kutolea huduma za afya, wanataka miundombinu mizuri ya mawasiliano. Wananchi wanataka pembejeo za kilimo, wananchi wanataka dawa za mifugo, wananchi wanataka huduma, hawataki maneno. Kama ni swala la uchimbaji, basi kuanzia wachimbaji wadogo mpaka wakubwa watendewe haki sawa sawa. Kama ni swala la tenda na kandarasi, basi wakandarasi wa ndani na wa nje watendewe haki sawa sawa. Kila eneo wanachotaka ni sisi kukaa sawa sawa, kutimiza wajibu wetu wa kuwahudumia. Tusipotimiza watatunyoshea vidole sisi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio tuliowaomba ridhaa, wakatupa ridhaa. Wanachotegemea ni sisi kutenda. Ukiwaona watu wengine wanapata neno la kutunyoshea kidole, ni kwa sababu sisi hatujakaa sawa sawa, ni kwa sababu sisi hatutimizi wajibu wetu. Na tukiruhusu watu ambao wanatoa mianya ya kunyoshewa kidole, maana yake tutakuwa hatujitendei haki sisi wenyewe. Niwahakikishie tumekaa mguu sawa, tuko timamu, tuko sawa sawa kweli kweli. Wiki hii mwishoni tutaanza na mkoa wa Morogoro, tutaenda wilaya kwa wilaya mpaka chini, tutaenda kukagua utekelezaji wa ilani yetu, tutaenda kuangalia utendaji wa viongozi waliopewa dhamana ndani ya mkoa husika, tutaenda kuangalia namna wananchi wanavyohudumiwa, na hilo hatutakuwa na msalia mtupu, kwa sababu tumepewa dhamana ya watu, dhamana ya wana CCM kutenda. Tukiikalia kienyeji tutakuwa hatutendei haki dhamana, hatuwatendei haki waliotuamini, hatutendei haki Fursa tuliyoipata. Niwaambie, mimi naitwa Chongolo, lakini nikiwa katibu mkuu ni katibu mkuu. Nirudie, naitwa Chongolo, lakini nikiwa katibu mkuu ni katibu mkuu. Hatutacheka na mtu yeyote. Tunachotaka ni kuona tija na matokeo ya kile ambacho tumejipangia. CCM oye! CCM oye! Moja ya changamoto tulionayo ni kuchekeana chekeana kwenye mambo ya ovyo, kuangaliana kwa aibu kwenye mambo ya msingi, kutoambiana ukweli, kutosimamia yale tuliyopewa, yaliyotufanya tukapewa dhamana. Niwaambieni, tuna muda wa kutosha, tutafanya. Narudia, tutafanya. Viongozi ambao walikuwa wamejituni kulalamika, tunategemea kuwaona wakitenda. Ukiwa waziri umepewa dhamana ya kusimamia eneo lako. Eneo lako wewe unalosimamia, wewe ndio unaosimamia kanuni zilizopo, sheria zinazohusu eneo lako, na zimekupa mamlaka ya kufanya maamuzi. Na pale kunapokuwa kunahitaji kufanyika mawasiliano ya ziada na ya juu yako, umepewa dhamana ya kufanya hivyo. Hatutegemei kumuona kiongozi kwenye vyombo vya habari. Hivi karibuni unamuona kiongozi analalamikia watu walio chini yake, eti hawanisaidii. Kama hawakusaidii wewe unafanya nini? Maana yake wewe hutoshi. Kama kiongozi unatosha huko kwenye eneo lako, hakuna mtu anayekushinda na kushindwa kukusaidia. Ni sawasawa na katibu mkuu aseme eti mjumbe wa sekretarieti hamsaidii. Huyo katibu mkuu anatakiwa afungashe arudi nyumbani. Umepewa dhamana, umepewa mamlaka, umepewa nguvu ya kikatiba na kisheria. Kwa nini upractice powers zako? Unasubiri miujiza ya nani akusaidie? Narudia tena, walitumishi wote waliopewa dhamana ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wajue dhamana hizo wanazitenda na kuzitekeleza kwa niaba ya chama kilichopewa dhamana ya kuongoza nchi. Kila mmoja akakae kwenye eneo lake kutimiza wajibu wake. Tutaitana, tutaambiana ukweli na tutachukuliana hatua kwa wale ambao tutaona hawatufikishi na kutupeleka tunakotegemea. Mwisho, watumishi wenzangu, tumerudi, tuendelee na kazi. Mambo yataendelea kuwa mazuri. Mwenyezi Mungu mwema, msiwe na wasiwasi. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Lakini mwisho kabisa, chama chetu kina ngazi za msingi sana. Kimeanzia kwenye ngazi ya shina, tawi, kata, wilaya, mkoa na ngazi ya taifa. Kwenye chama hiki ngazi ya msingi ni ngazi ya shina. Ndugu viongozi, lazima tuwaheshimu na kuwapa haki zao mabalozi wetu. Lazima tushuke chini tukakae nao na kushiriki vikao. Kuna kautamaduni kamejitokeza sana sasa hivi. Mtu ukiwa kiongozi huku juu unaelea elea huku ushuki chini kwa watu waliokupa dhamana. Na pale kwa balozi wako wewe unaelea elea, hutaki hata kushiriki vikao vyake. Tulisema na tutafuatilia. Mimi katibu mkuu, kwenye ziara yangu yoyote nitayoenda, nitahakikisha nachagua mashina yanayofanya vizuri kwenda kuyatembelea, kuwapa moyo na kushiriki vikao vya mabalozi. Nyinyi viongozi wenzangu wa chini, kila mmoja akifanya hivyo, chama hiki hakina wasiwasi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Papu kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.